Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe kwa sababu Yesu Kristo aliyekuokoa ana neno kwa ajili yako kukutia moyo, anakupenda kila siku itwapo leo. Siku ya leo Roho Mtakatifu anataka ujitazame. Kuna wakati watu wanakutizama, wanapokutizama katika fikra zao wameweka mizani, wanakupima wewe ni mtu wa namna gani? Je, una umaarufu gani? Je, ni wa kipato gani? Una elimu gani? Unawafaa kwa lipi? Unapendezaje au unachukizaje? Ni mrefu au ni mfupi? Kwa mizani yao wanapata majibu. Aghalabu hata wewe mwenyewe kuna wakati unajiangalia kwenye kioo, unajitafakari, unajipa maksi za kutosha, saa nyingine zinapungua, saa nyingine unajichukia. Hiyo ni mizani iko kwako. Nikwambie kitu siku ya leo, Mungu anapokuangalia, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, anaona sura yake, anajiona yeye Mungu ndani yako. Ndio maana Mungu wetu hajachoka kutupenda, hajachoka kutusamehe, hajachoka kuturehemu, hajachoka kutupigania, kwa sababu akituangalia haoni huu mwili wa nyama, anaona lile kusudi aliloweka ndani yetu, anaona ule uungu wake ndani yetu, anaona kitu cha thamani sana. Ndio maana hata Biblia inatufundisha wakina Rahabu, wakati ulimwengu mzima walipowapima wakasema huyu ni kahaba tu, hafai kitu. Lakini Mungu kwa sababu aliweka uungu wake ndani yake akasema hapana, huyu mama ataingia katika mfumo, katika kizazi kile ambacho kitakuja kumleta Mwokozi Yesu Kristo duniani. Ndio maana Mungu alipoangalia katika familia ya Yese, wote mizani yao walimwona Daudi kama ni mtoto mdogo asiyefaa kitu, lakini Mungu wetu alijua kwamba Daudi katika umri mdogo tayari alishamteua yeye ni mfalme. Hali kadhalika ndugu zake Yusufu walipomuona waliona ni kijana ambaye ana majivuno na ndoto za ajabu ajabu, hafai kitu, anastahili kuuawa, anastahili kuuzwa utumwani, apotelee huko, hatumuhitaji. Mungu alimwona huyu ndiyo mkombozi wa taifa zima la Israeli litakapokumbwa na njaa miaka ijayo. Huyu ndiye atakayekuwa waziri mkuu katika nchi ile ya Misri. Huyu ndiye atakayeanzisha safari. Mtu wa Mungu, maneno haya, ujumbe huu si hadithi, ni kweli na hakika. Roho wa Mungu ananishuhudia ndani yangu kwamba wewe ni wa thamani. Hebu mwangalie Mungu ujue mizani anayokupimia. Acha kuangalia wanadamu au wewe mwenyewe jinsi unavyojiona. Angalia lile kusudi la Mungu aliyoruhusu uzaliwe katika ulimwengu huu, alivyokupigania katika hatari nyingi. Si ajabu ungekuwa umeshapotea, haupo katika uso wa dunia. Amekulinda, amefanya njia pasipo na njia, ameuongeza umri wako, amesogeza maarifa, amekupanulia wigo wa kazi yako, ili kusudi lake liweze kutimia chini ya jua. Maombi yangu, mtu wa Mungu, mtazame Mungu, mpeleleze Mungu, ujue mizani anayokupimia na yale anayokuwazia. Hakika hautakata tamaa hata siku moja. Mungu akubariki. Amen.